Ikiwa ni njia moja tu ya kuhakikisha kuwa Wakenya hawaathiriki na makali ya ukame hususan katika maeneo ambayo yameshuhudiwa uhaba wa maji ya kilimo na mvua. Sasa shirika la Savers Network limejitokeza kuwafunza wakulima jinsi ya kuboresha kilimo katika kaunti ya Kakamega. Wakiongozwa na Daniel Wanjama, walishauri wakulima jinsi ya kugeukia kilimo cha kiasili ili kupunguza kemikali kwenye mimea.
Inazungumza kulingana na kazi ambayo imepewa kufanya. Sasa Seed Saver wametusaidia kwa sababu tutarudisha ile utamaduni kupitia mbegu ya Seed Saver.
Aidha, wakulima wameshauriwa kuhifadhi mbegu wanapovuna ikitazamiwa mbegu kama hizi zimekuwa adimu. Inaaminika wakulima wa kaunti za magharibi mwa Kenya wameegemea sana na ukulima wa miwa, mahindi na mboga.
Ndio sababu tunajaribu kuelimisha wakulima wetu waanze kutumia mambo yetu ya zamani kama kupanda mimea yetu na mbolea ya kienyeji.
Kwingineko, katibu katika wizara ya mipango Saitoti Torome amesema serikali inajizatiti kupanua skimu zile za unyunyizaji maji hususan kaunti za wafugaji ambazo kwa mara nyingi hukumbwa na janga la ukame.
And then of course there is the textile, garment and textiles industry. We want to emphasize more on cotton growth, and then we actually make it possible for Kenyans to be producing textile material, not only for our own market, but because we are even members of the East African Community, we can even exploit the market that exists within the East African region.
Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, Saitoti aliongezea kuwa serikali ya Rais Daktari William Ruto imejipanga kuhakikisha wanabiashara wadogo wadogo wanapata bidhaa zenye mikopo nafuu.
We have to reduce particularly the cost of inputs, like fertilizer, and also we have to now start thinking about things like irrigation. And then the other area that we are actually now emphasizing more is the small and medium-sized businesses, MSMEs. And that's why the Kenya Kwanza or the government has come up with the Hustler Fund, whereby the people who are doing small, small business anywhere in the country can be able to access credit. And when they access credit, they can be able to expand their business.
Kelvin Mutisya, Undugu TV.